Swali la tatu, jina Ridhaa ni majazi. Thibitisha kauli hii. Kwa hivyo lazima ujue maana ya Ridhaa. Watu walikuwa wanaandika, sehemu ambayo ulikosea ni kwanza kueleza maana ya jina hilo, na uliandika kwenye vitabu vyako kuhusu majazi. Ridhaa ni hali ya kukubali au kutotosheka na jambo au hali fulani. Samahani, ridhaa ni hali ya kukubali au kutosheka. Unakubali au unatosheka na jambo au hali fulani, liwe ngumu au liwe nini, jepesi. Jina hili linamwafiki Ridhaa kwani anaipoteza familia yake na anakubali ile hali yake, si unaona? Pia ulikuwa hoja ya kwanza ulikuwa unapaswa kuzungumzia alipoteza familia yake na akakubali, si ndio? Jambo la pili uzungumzie kuhusu majumba yake yalifanya nini? Yalichomeka katika mikasa tofauti miwili, si ndio? Aha. Pale kwenye mtaa wa Tonokeni na pia kuna jingine ambalo lilichomeka, si ndio? Majumba mengine yalichomeka na bado alikubali. Hayo mengine yanatokea katika maonyesho ambayo yanafuata, si ndio? Kwa hivyo tumesema jina hili linamwafiki kwani anaipoteza familia yake na anakubali hali hii. Pia ingawa Ridhaa anapoteza majumba yake matatu katika mji wa Tonokeni, hatoi nini? Malalamishi yoyote. Pia licha ya Ridhaa kutengwa na wenzake shuleni, alipizi nini? Kisasi. Si anaenda kulia mbele ya mamake. Ingekuwa ni mtu mwingine hata hapa watu wanakuita majina ungeshangaa. Haya, mahali pengine ambapo kunaonyesha kuwa yeye anakubali hali yake wakati anashauriwa na Teri, si ndio? Wakati Teri anamwambia nini? Aache mambo ya ushirikina, si ndio? Yeye afanye nini? Anakubali tu, si ndio? Asemi chochote au amjibizi hivyo, si ni mkewe? Yeye ananyamaza tu. Twende swali la 4. Onyesha umuhimu wa Teri katika kuijenga sura ya kwanza. Kwa hivyo nilikwambia wakati wote ukiambiwa onyesha umuhimu wa muhusika, unasema anaonyesha nini, si ndio? Au ni kielelezo cha kitu gani? Kisha lazima udondoe nini? Lazima mfano utoe, udondoe pale. Kwanza unasema Teri ni kielelezo cha mke bora kwa sababu anampa utulivu wa mawazo Ridhaa. Kwa sababu anampa utulivu wa mawazo Ridhaa wakati ambapo alikuwa anaogopa ile milio, si ndio? Zile ishara, sema tu kwa jumla, wakati anaona zile ishara kabla ya siku ya kiyama. Kupitia kwake utani unaonekana. Kupitia kwake utani unajitokeza kwa sababu wanataniana kuhusu chepeo anayopenda kuvaa tangu akiwa kijana. Wanataniana na mumewe Ridhaa kuhusu chepeo anayopenda kuvaa tangu akiwa kijana hadi anapofikia umri wa kuitwa babu. Pia ni mshauri wa Ridhaa. Anafanya nini? Anamwambia aache kuamini katika mambo ya nini? Ya ushirikina. Pia walikuwa wameandika vizuri. Kupitia kwake tunaona sifa za wahusika wengine kama sifa za Ridhaa, si ndio? Tunaona sifa gani ya Ridhaa kupitia wakati anazungumza kuhusu mkewe Teri? Ni mwenye mlaka mwema, si ndio? Ni mwenye mlaka mwema kwa sababu anahusiana vizuri na nani? Na mkewe, na hata kutaniana. Ni mwenye mlaka mwema, Ridhaa ni mwenye mlaka mwema kwa sababu wanataniana. Swali la 5.
Umewahi kumuona mtoto wa miaka 50 ambaye hajasota? Fafanua muktadha wa dondoo hili. Ulisema nani anazungumza? Anamwambia nani? Ridhaa. Wako wapi? Wako sebuleni, si ndio? Wako sebuleni. Au unaweza kusema nyumbani kwa Ridhaa, utapewa tu, si ndio? Au utasema wapi pengine? Sema tu hivyo. Na wakati sababu ya amesema umeshawahi kumuona mtoto wa miaka 50, ni nini kilikuwa kinaendelea? Nataka usikilize vizuri, kwa sababu watu walikuwa hawapati kichocheo cha kauli hii. Samahani, hawakuwa wanapata vizuri kichocheo cha kauli hii. Nataka sasa uelewe nini kilikuwa kinaendelea, kwa sababu watu wamesahau. Hapa Anatila analinganisha wahafidhina moja kwa moja na mtoto. Hii ni sitiari kwanza. Sitiari hii imefumbata chuku na ukinzani. Kwa hivyo kuna pia swali la pili, kuna tamathali nyingine usemi ya chuku na nini? Ukinzani. Hakuna mtoto anayeweza kuwa na umri wa miaka 50. Sitiari hii imetumiwa kuifanya tashtiti wahafidhina, kuifanyia tashtiti wahafidhina kwamba hata baada ya miaka 50 ya uhuru haijapiga hatua zifaazo kimaendeleo. Kwa hivyo nchi ya wahafidhina haijapiga hatua nini kimaendeleo hata baada ya miaka 50 ya nini ya uhuru. Kwa hivyo hapo ulikuwa unapaswa kusema Tila anajadiliana na babake kuhusu nini? Kuhusu wahafidhina kutopiga hatua nini kimaendeleo hata baada ya miaka 50 ya nini ya uhuru. Wamepata uhuru wao kutoka kwa mkoloni na imechukua muda wa miaka ngapi? Miaka 50, si ndio? Na bado hawajapata nini? Maendeleo yoyote. Kwa hivyo ndio ukienda pale ya pili ulikuwa unapaswa kuandika tu sitiari na nini? Chuku. Na unarudia ile sentensi, si ndio? Hivyo tu. Swali la cha. Eleza sifa za msemaji wa maneno haya. Sifa za nani? Za Anatila. Kwa hivyo sifa za Anatila, kwanza ni mwenye mawazo mapevu. Ingawa Tila ni mwenye umri mdogo, anajadili masuala mazito na babake Ridhaa. Pili ni mpinzani, anamwambia baba yake ya kwamba wakati umefika wa kuacha kupima uwajibikaji wa watu kwa misingi ya kijinsia. Cha ni mtetezi wa haki. Anatarajia kuwa jaji ili aweze kukwamua kesi ambazo zimekaa mahakamani bila kusikilizwa kwa muda mrefu. Da ni mwenye mzaha, lakini nilikuwa napaswa kukata hii kwa sababu hii ya mwenye mzaha haiko wapi? Mwenye mzaha haiko katika onyesho la kwanza. Si tunajikita katika sura ya kwanza? Samahani. Sura ya kwanza haiko katika sura ya kwanza. Kwa hivyo nilikuwa nataka tu zile ziko katika sura ya kwanza. Nikirudi tutaanza maswali ambayo yanafuata.